Wapendwa washarika, tuianze ibada yetu hii, ibada ya siku ya Bwana ya kabla ya Pentekoste, ambayo ni ibada ya CCT, Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Na tuianze katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusikilize Zaburi ya siku.
Zaburi ya siku ni Zaburi ile ya 119. Tunaanza kusoma mstari wa 121, tutafika mstari wa 128. Zaburi ya 119, tunaanza kusoma mstari ule wa 121, tutafika mstari ule wa 128, na tutasoma kwa kupokezana. Uwe mdhamini wa mtumishi wako upate mema, wenye kiburi wasionee. Kama
Ukiwa
Mbinguni,
Mungu
aliko
mwamini mwako
wazi wako nawe
nawe utafi
utafika huko mpendwa,
vumilia ikikucheka dunia vumilia
ati mwovu
mwovu atakuvizia vumilia ataweza kuku Bwana Yesu
ukushinda. Akulinda roho
roho yako
akupenda Baba
vumilia yatupasa kuya
kuyakuta majaribu na matata,
na Bwana
hakutuficha hayo.
vumilia adui wakikukana vumilia na ndugu
Adui hata ndugu wakikukana
wakivumilia
zote zote
zote zote zitakwisha, zote
zitakwisha, akutisha Mungu
Mungu tembea
atashusha kwako.
vumilia waliona majonzi vumilia
Ndiyo bonde
ndiyo bonde la vumilia ye matunda andamana kwetu mbinguni na Bwana tena hatuta achana vumilia.
Tuombe. Ee Mungu Bwana muumbaji na mkombozi na mfariji wetu, tunapokuabudu kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu na kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba uishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Sehemu ile ya kwanza. Mungu Mwenyezi,
Hili likiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, mimi mtumishi wake nawatangazia kuwa Mungu kwa neema yake amewasamehe dhambi zenu zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na
Bwana akae nanyi. Amani tutakiane, amani, amani ya Bwana tutakiane, amani, amani ya Bwana tutakiane, upendo, upendo, upendo wa Bwana tutakiane, upendo, upendo wa Bwana. Basi washarika, tuungane na Wakristo wenzetu ulimwenguni pote tukikiri imani yetu ya mitume. Na mwamini Mungu Baba
Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni,
Tunatarajia kuikamilisha, na mpaka sasa tumefanikiwa kuandaa muonekano. Upande kwanza na upande wa mbele kabisa wa hii picha, kwa sababu wengi tunaelewa picha kuliko plani, ila nitakuja kwenye plani pia. Huu ni muonekano wa mbele ambao ni mlango mkuu mbele, lakini ni picha ya mbele ya jengo letu ambalo tumeweza kuliandaa mpaka sasa. Na baada ya mbele kuna picha inayofuata ni ya okay, huku ni nyuma, na nyuma ya kanisa maanake ndiko ambako tutakuwa kuna ofisi, na hii ni ghorofa, tutakuwa tuna chini na tutakuwa tuna juu. Kwa hiyo ukiona kwenye ile picha ina sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, ambapo kwenye picha hii tuna ngazi na tutakuwa tuna ramps kwa ajili ya kuingia ofisini.
Nieleze kidogo unapoeleza kitaalamu.
Na
Tunaposema
mbele ni huku kwetu, kwa upande wa kushoto wa mbele ndio upande huu. Kwa maana yake
pale mnapokaa kesha nami pembeni pale,
ndio, nashukuru sana. Okay. Na huku ni upande huu kwa upande kwa nyuma. Hapa ni picha inaonyesha juu. Zile paneli ni za sola kama njia mbadala ya kuingiza nguvu ya umeme muda ambapo umeme unakuwa umekatika. Kwa hiyo tutakuwa tuna system mbili tatu, kwa maana kwamba siku hizi majengo mengi yanakuwa yana system ya umeme wa kawaida, lakini wanashauri uwe na generator, uwe pia na sola, kwamba kuokoa zile ambazo kwa TANESCO tunajaribu kuonyesha njia zote, na huo zinatakiwa ziwepo kwa siku hizi hata kwenye manyumba yetu ya kawaida. Huu ni upande wa kulia sasa, ambako tutakuwa tuna huu mnara ambao ndio kengele, lakini pia kwenye huu upande wa kulia ni kwa juu. Hebu onyesha picha inayofuata.
tunaposema kulia kwenye mnara ni
Huko upande wa kulia ambako sasa ndio upande wa chini. Hii ni muonekano wa ndani utakuwa umekamilika. Kwa hiyo jengo ni refu kidogo kutokana na uwepo wa ndani, tunasema tuna mezzanine. Mezzanine ni ghorofa ambayo ni nusu, ila inaruhusu kukaa watu nyuma. Kwa mfano hapa ni pale, ile ndio mezzanine. Ile mezzanine inaweza kukalisha watu 300. Kwa hiyo ni sehemu ya juu ambapo huduma inapoendelea wengine wanakuwa pale juu tunakuwa tunawaona. Kwa hiyo kama sehemu ya chini itakuwa imejaa, basi sehemu ya juu itatumia kwa ajili ya kazi hizo. Lakini pia kwa ajili ya movement za watoto na nini, wanaweza wakawa wanaendelea na mambo yao huko, ila wanajifunza kitu, na kukiwa na walimu kwa ajili ya kuwatuliza na vitu vingine, basi itakuwa ndio sehemu yake sahihi ya kuwahifadhi hao watu. Okay, na hapo ni kawaida chini, na hapo ni ofisi ambazo zinaonekana zile. Kwa hiyo kutoka hapa, maana ofisi zangu zipo huku nyuma. Maana kwa pale sasa.
Kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni zangu Yesu kwa gharama ya mauti, alilipa deni zangu mimi Bwana kwa gharama ya mauti, Peke yake niliupata msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi, nimesamehewa mimi Bwana, yeye peke yake, msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi. Oh, msamaha wa dhambi. Hakuna mwanadamu anaweza toa, hakuna mwingine anaweza toa. Nimesamehewa, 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 nimesamehewa. Nimesamehewa mimi Bwana, nimesamehewa. Msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi Bwana, msamaha wa dhambi Bwana. Msamaha uko kwako Yesu. Wewe Bwana Yesu, wewe unayechagua thamani ya mwanadamu, unachagua thamani ya mwanadamu, unachagua thamani ya mwanadamu. Umeshuka mkono wako Yesu, umeshuka kidogo.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mfalme wa wafalme, Mungu juu ya miungu yote, umetawala, umetukuka. Hapana Mungu kama wewe, ufalme wako ni wa ajabu. Mtakatifu mlango, tunasimama tukisikiliza Injili. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu